Nendeni mwana kunenda bwana, mwendako mnisalimie.
Jana si leo, waulize wajuao, ndiyo baadhi tu ya majina atakayoona kila atakayefika katika boma la Guru Ustadh Wallah bin Wallah. Kulingana naye, yeye ni Kiswahili na Kiswahili ni yeye, yaani yeye na Kiswahili ni mamoja. Utawataja vipi mabingwa wa Kiswahili nchini Kenya bila kuanza au kukumbuka jina lake? Ni mwandishi wa msururu wa vitabu vya Kiswahili Mufti na vinginevyo. Tulichukua hatua ya kwenda kwake Matasia huko Ngong kuliko kituo cha Kiswahili cha Wasta ili kusema naye.
Ninafanya mambo mengi sana. Kwanza, kituo cha Wasta ni kituo cha burudani. Baada ya kuona mimi nimeburudika, nimeburudishwa na Kiswahili, basi wale ambao pengine hawana muda wa kuchangamkia Kiswahili waje wachangamkie makao haya, waogelee, wachome nyama, wanywe.
Jumba kubwa na bwawa babu kubwa ni miongoni mwa vitu vitakavyodhihirisha namna uandishi wake wa kipekee na kubobea kwake kumemlipa, si kidogo bali pakubwa.
Watu wengine ni wazuri sana, wamefanya mambo mazuri kwa ajili ya kujenga nchi, kwa ajili ya kufurahisha wananchi, kwa ajili ya kuendeleza uzalendo, lakini hakuna hata mtu mmoja amewahi kukutana naye hata akamwambia pongezi. Sasa baada ya kutoweka, kila mtu anakuja na sifa. Fulani alikuwa mzuri, mimi nilimpenda. Lakini swali ni moja, je, alipokuwa hai ulimweleza hayo? Sasa tukaamua kwamba tuwatuze watu wangali hai, tusituze majeneza wala makaburi ya watu. Na mara nyingi
Amewahi kufunza shule mbalimbali humu nchini ikiwemo ile ya msingi ya Makini hapa Nairobi. Usilojua ni kuwa siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka watu hufurika katika kituo hiki cha Wasta ili kutuzwa na kunoa makali yao ya lugha ya Kiswahili.
Tuligundua kwamba hata kiwango cha Kiswahili Kenya kiko juu zaidi kuliko jirani zetu wa Tanzania. Watanzania wamefikia mahali ambapo sasa hawajui wajifunze Kiswahili kutoka wapi na wajifunze nini, baada ya kuwa na dhana na fikra kwamba kila Mtanzania ni mzungumzaji wa Kiswahili. Wakafikiria yule anajua, mimi ninajua. Lakini sisi wa Kenya bado kuna wengine wanawazo kwamba kiwango changu hakitoshi, ngoja nijifunze zaidi. Kumbe huku kujifunza zaidi ndiko kuelewa zaidi. Nilipoanzisha ngeli mpya kama ulivyosema, nia yangu ilikuwa ni kurahisisha, ili niweke urahisi katika kutangamana na watu wengine, katika kuwasaidia wanaojifunza Kiswahili.
Ana miaka zaidi ya 50 na miaka zaidi ya 20 ya tajriba ya uandishi.
Kila mwaka tunajaribu kupanua wigo wa kutuza. Kuna wakati tulianza kwa kutuza wamumu kwa mumu, hatimaye tukaenda mpaka wataalamu walio nje kabisa ya bara la Afrika. Tumewahi kumwalika hapa Profesa Ken Walibora wakati akiwa Marekani, akaja tukamtuza. Mwaka huu tumeenda mpaka Dar es Salaam kwenda kumtafuta msanii maarufu kabisa anayetumia maneno ya Kiswahili kwa kutoa nasaha na mawaidha, anaitwa Mrisho Mpoto.
Tuzo hizi zimezaa matunda yoyote?
Tuzo hizi zimesaidia sana, zimewawezesha walio na habari kwamba tuzo zipo wameendelea vizuri, na waliotuzwa wameridhika. Kwanza kule kuridhika na kusema kuna mtu fulani mahali fulani kituo fulani anaitwa Mwalimu Wallah bin Wallah amewahi kunituza, anasema kumbe sikupoteza wakati wangu katika kufanya yale niliyoyafanya.
Huu ndio ukumbi ambao hutumika kwa tuzo hizi, na tayari mwaka huu maandalizi yameshaanza, huku tarehe 10 mwezi wa 10 ikisubiriwa, yaani 10/10.
Mwaliko huwa tunaweka kwenye mitandao, tunaweka kwenye kitandazi, tunaweka kwenye kunani. Kitandazi ni Facebook, kunani ni WhatsApp. Mtu atakapolipa kiingilio atapewa kitabu. Ndugu Victor, hivi vitabu vya mazoezi na marudio mufti ya Kiswahili ni vitabu vilivyo na upeke kabisa.
Shamra shamra za hapa na pale hufanikisha siku hiyo ya tuzo za Wasta.
Hongera chuo cha Wasta, mlezi wa Kiswahili.
Sitaki mfanye utafiti, isipokuwa naomba mfanye utafitafi. Utafitafi ni zaidi ya utafiti.
Ni katika sherehe hii ambapo mabingwa wote wa Kiswahili hutangamana katika harakati na mikakati ya kuzingua mizingile yote iliyoizinga na kuizonga lugha yetu ya Kiswahili.
Kando na kuvutia wanaotaka kuburudika na kuogelea, kituo hiki pia huchapisha vitabu vya Kiswahili. Basi kwa unayetaka kutuzwa, kutukuzwa na kutukuza Kiswahili, usikose kufika Wasta tarehe 10 mwezi ujao.
Tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe maisha yetu. Dr. Amen anasema change your brain, change your life. If we change our brains, we are going to change our lives. Maneno hayo.
Licha ya kwamba itakuwa hafla ya kuadhimisha miaka 6 tangu kuanza kwa tuzo hizi, watakaohudhuria pia watapata fursa ya kupokea vyeti vya mahudhurio. Victor Wetende, Ebru Magharibi, kituo cha Wasta, Ngong'.